Mchezo kati ya Yanga dhidi ya Fountain Gate Under 20 umetamatika hapa Chamazi Complex kwa klabu ya Fountain Gate kuchomoza na ushindi wa magoli 3-2.
Kurekodi hao. Naombeni muda.
Sasa sijui nianze kukuhoji kama msemaji ama kocha msaidizi.
Naombeni muda.
Nini nichague upande upi nianze nao sasa?
Mimi nafikiri njoo Alwatan. Njoo. Kwa sababu wewe mchezo umeuona? Wewe si ulikuwepo? Haya, shika moja huyu. Uchambue.
Njoo basi kocha. Ewa, kocha kaondoka kwanza. Priva.
Naam.
Kocha ameondoka na timu tayari bila shaka mpaka sasa hivi kimahesabu tunaonekana hatupo kwenye mbio za ushindani.
Atarudi.
Bila shaka tutakuwa tupo nje. Bila shaka tumeondoka na kitu kwenye mashindano haya.
By the way, mimi huwa naamini mashindano ya youth most of the time, mimi kwangu mimi siamini ni kama ni mashindano ya kushindana. Mimi naamini mashindano ya youth ni kutengeneza kwanza mentality ya mchezaji kushindana. Cha pili ni kuweza kuona kama kuna potential ambazo unaziona kwenye timu yako ambazo zinaweza zikafight au zikawa na fighting spirit kwenye hiyo mentality ya kiushindani. Kwa mimi naamini ni mashindano ambayo yanajenga zaidi vijana kushindana kuliko kuangalia zaidi naye atakuwa bingwa na kadhalika. Kuna mtaalamu mmoja wa masuala ya kimichezo barani Ulaya aliwahi kusema, ukienda kwenye mashindano ya vijana katika ngazi za bara na ngazi za kidunia, timu za Afrika zinafanyaga vizuri sana, lakini baada ya hapo ile potential mara nyingi huioni, yani inaishiaga pale kwenye yale mashindano. Baada ya hapo zile potential ambazo zimeonekana zionekani. Sasa huo ndo ugonjwa ambao umekuwa ukituumiza kwamba tunafanya vizuri kwenye mashindano, kwenye kushindana, lakini kwenye kuibua vipaji kwenda katika senior level hatuipati. Sasa mimi naamini kwa hiki ambacho tunakiona hapa kinatupa picha sahihi ya kwamba tunao vijana wa namna gani na naweza tukapata wangapi, wangapi wanaweza kwenda mbele, wangapi wanaweza kutusaidia, kuliko kuangalia nani kabeba ubingwa. Unaweza kubeba ubingwa shehe na usitengeneze timu kubwa kwa siku za usoni. Ingawa inauma, inauma kwa namwangalia hali akiwa benchi hapa. Kuna mmoja kati ya makocha pale South Africa aliwahi kusema mpira wa miguu unaweza kukuua. Nafikiri hali ameanza kuiona hiyo tension ya kuwa kocha. Amekuwa kocha msaidizi, nafikiri ameanza kuona namna gani ambavyo unaposimama kwenye benchi inaumiza. Tumetoka kufunga goli, tumechukua muda kidogo kama dakika 10 mbele, tumewekwa, hatujajiandaa vizuri, tumewekwa cha tatu. Unaweza kuanguka.
Shukran.
Unaweza kuanguka usipojipanga kwenye mashindano kama kocha.
Shukran.
Nafikiri ameweza kupata elimu bwana Ali. Nafikiri itamjenga. Nafikiri hata wewe unaweza, kwa sababu nimeona kwenye makipa kipa, nategemea kuja kukuona kama mmoja kati ya makocha wa makipa.
Inshallah. Alikuwa ni Priva Abiudi Shah, mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Wilson Shimoka.
Inauma.
Bye bye.